Tetesi za usajili ALLY Kamwe Ndio semaji, tumalizie tu
Hapa ndo za usajili hapa Kibaha au huko?
hapa kinaniliu ligi kuu zimekuwa zikizungumzwa maneno mengi sana, wengi wanataja kwamba fullback aliyekuwa fullback wa Simba pengine akaangukia Jangwani.
Ehe.
Uko hapa na thibitisha hilo kama ni kweli,
Hapana, mimi sina hizo taarifa kama Zimbwe anakuja Yanga, sina hizo taarifa kabisa. Ambacho nimekiona ni Zimbwe ameaga alipokuwa anacheza, lakini kama anakuja kwetu sina hizo taarifa.
lakini siku hizi unajiita Ali Eli Zimbwe
Haya ni majina tu kama kwa majina mengine.
eh? Kwa nini Zimbwe lakini ALLY Kamwe na mchezaji ameaga, unatupa hofu
Ni majina kama vilivyokuwa majina mengine.
Umepewa na nani ya majina?
eh?
Na rafiki zangu wa Kinshasa.
Tarehe 20 ndo leo.
Yes, tarehe 20 leo, na leo tumeanza kutoa taarifa. Nafikiri mkitembea application ya Yanga tumetaja baadhi ya wachezaji ambao hatutakuwa nao sehemu ya timu kwenye kikosi chetu cha timu ya wanawake. Kwa hiyo kadri tuzidi kwenda mbele tutazidi kutoa taarifa nyingi zaidi.
Tumalizie la mwisho tu, kipindi hiki cha usajili, namna ambavyo tunasikia tetesi za usajili wachezaji ambao mnahusishwa nao Young Africans, ni kama vile mnataka kuliteka soka la Tanzania. Pengine hii huone kwamba itakwenda kupunguza ladha kwa timu pinzani, kwa sababu usajili ambao unazungumzwa kwamba vyuma ambavyo vinashuka ni hatari sana.
Ladha ya nini? Sisi hata tukibaki wenyewe tutafurahi tu, wala hakuna shida. Kama kuna mtu anaogopa, kama kuna mtu anayofia Yanga, anwani ya TFF iko wazi, anaweza akatuma barua akajitoa kwenye ligi.
Ule ushindani utapungua ule.
Sisi tukibaki wenyewe tutaenjoy vile vile, wala hakuna shida.